Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Huu ni mwendelezo wa yale ambayo yameweza kutokea katika taifa lako tukufu la Kenya. Wikendi hii ya tarehe 9 Machi mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024, ile kamati ambayo ilikuwa inaongoza mazungumzo ya maridhiano ya bipartisan iliweza kuwasilisha ripoti ya makubaliano kwake Rais William Ruto, jinsi ambavyo unaona hapo. Kisha I think walitangulia kuwasilisha kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa ofisi yake Raila Odinga upande wa Capitol Hill, wakaweza kuelekea katika State House, mahala ambapo waliweza kuandamana na akina Kalonzo Musyoka, akina Jeremiah Kioni, Opiyo Wandayi pamoja na Kimani Ichung'wah. Baada ya hapa sasa hii ripoti itaweza kuwasilishwa kule bungeni iweze kujadiliwa kisha ipitishwe na wabunge, na sote tunaelewa mule ndani kwa ile ripoti kuna maswala ambayo yatakuja kushughulikiwa, mpenzi mtazamaji, maswala kama vile kuweza kuundwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, yani opposition leader office, ambapo afisi ile sasa itakuja kupewa pesa na serikali ili kuweza kutekeleza majukumu yake. Vilevile katika ile ripoti sote tunaelewa kwamba kuna msukumo wa serikali kuweza kuhakikisha kwamba kile cheo cha Musalia Mudavadi kinawekwa kwenye katiba ya Kenya. Sasa hivi wananchi wanasema kwamba Bwana Musalia Mudavadi ni ghost worker. William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua walikuwa upande wa State House, mahala ambapo waliweza kukaribisha ile ripoti. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Wakenya hawajaweza kugundua kipindi ambapo Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa wanakaribisha ile ripoti upande wa Nairobi, kwa sababu upande wa Capitol Hill kipindi ambapo Raila alikuwa anakaribisha ile ripoti tuliweza kuona hotuba na hilo tuliweza kulizungumzia. State House vile vile waliweza kutoa hotuba, lakini Gachagua hakuonekana kama mtu ambaye alikuwa na furaha, kwa sababu tangia mwanzo Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba yeye hana haja kabisa na ripoti hii ama hana haja na mazungumzo ya bipartisan. Tunaelewana mpenzi mtazamaji? And for you to understand kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa na furaha kipindi ambapo ile ripoti iliweza kuwasilishwa upande wa State House kuweza kukabidhiwa William Samoei Arap Ruto. Go through these photos kutoka upande wa State House. Rigathi Gachagua was trying to fake even smiles, yani anajaribu ku fake tabasamu kipindi ambapo ile ripoti iliweza kuwasilishwa upande wa State House. Unaona hapo mpenzi mtazamaji, nia ya Rigathi Gachagua ilikuwa ni kwamba ripoti hii iweze kufeli, kwa sababu tangia mwanzo kipindi ambapo Raila Odinga waliweza kupatana na William Ruto upande wa Mombasa, wakaweza kukubaliana kwamba sasa maandamano yasitishwe. Rigathi Gachagua hakukuwa anataka. Yeye kitu ambacho alikuwa anataka ni kila mrengo hapa nchini upige siasa zake. Mrengo wa Kenya Kwanza wapige siasa zao, mrengo wa Azimio wapige siasa zao, maandamano yaendelee. Hakukuwa anataka mambo na haya mazungumzo. Na kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza kwenye hotuba yake, alizungumza ama alizungumzia mambo mawili. Yeye anasema kwamba hakukuwa anatarajia kwamba mambo mazuri yataweza kutoka kwa hii ripoti. Yeye alikuwa anatarajia kwamba hii ripoti iweze kufariki, iweze kukufa. Pili, hakukuwa anatarajia iwapo Wakenya wataweza kuketi chini, wanyamaze, waongojee ripoti ya mazungumzo ya bipartisan, alafu Waweze kuona ni mambo gani ambayo watashughulikia pale, because ukiweza kuangalia kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anazungumza kutoka Capitol Hill, aliweza kuzungumza kwamba yeye personally ataenda kupatana na William Ruto amwambie kwamba punguzia Wakenya gharama ya maisha. Lakini Rigathi Gachagua yeye hakuwa ana expect kwamba Wakenya wataweza kuketi chini wawe watulivu waweze kuongojea ripoti ile ya bipartisan. Yeye alikuwa anatarajia kwamba Wakenya wawe wakirushiana mawe, wakikimbizana na maafisa wa polisi hapa na pale. And in fact Gachagua aliweza kusema hivi, "I was a bit skeptical as to whether the NADCO discussion will see the light of the day. I must admit I had underestimated the resiliency of Kenyans to look for peace and tranquility. I have since been impressed by what has happened." Yani Gachagua yeye from the first alikuwa nakataa kabisa even hii mambo na NADCO report, NADCO discussions isikuwepo. Alisema kwamba it's a wastage of time. Lakini ukiweza kuangalia Gachagua sasa hivi, yeye ndiye anasifia kile ambacho Raila Odinga na William Ruto waliweza kuelewana kwamba sasa tuweze kuingia kwenye mazungumzo, tuachane na mambo na maandamano ili taifa la Kenya liweze kusonga mbele. In fact, hii ndio hotuba ambayo Gachagua aliweza kuzungumza for only 2 minutes, huku wenzake kina Kalonzo Musyoka, kina Kimani Ichung'wah wakiwa wanazungumza for almost 7 minutes, yeye aliweza kuzungumza for 2 minutes, ishara kwamba hakukuwa ameridhika kabisa na hii ripoti.
So, Your Excellency, that is the report, and you have a look at it. And now it's my pleasure to invite the Deputy President to make brief remarks, then invite you to speak.
Your Excellency, our President, Dr. William Ruto, Your Excellency, former Vice President Kalonzo Musyoka, and members of the two teams that have been trying to come up with a document to put our country on a peaceful trajectory. Let me take this opportunity to really thank the two teams for your pragmatism, for your patience, and for the hours that you have spent to come up with a document that will bring peace and tranquility to our country. Your Excellency, I must admit that I was a bit skeptical from the beginning whether these discussions will see the light of the day. I must admit I had underestimated the resilience of the Kenyan people to look for peace and tranquility. And I have since been very impressed by what has happened. And I think this is the way to go. Kenya is bigger than all of us. And we in the executive and our president are very happy to have a peaceful environment because we have a plan and a mandate with the people of Kenya that we like to execute and implement in a peaceful environment. We are therefore very happy that there is peace and tranquility in the country, and going forward, after the two houses have done justice to the report, we believe that we'll have peace forever, and never again shall we settle our political differences in the streets of Nairobi and other towns through violence, through destruction of property, through shouting at each other, but rather talking to each other for the benefit of the people of this great republic. With those very few remarks, it is now my humble duty to invite the President of the Republic of Kenya to make his remarks. Your Excellency.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Kabla hatujaweza kusonga mbele, tuweze kuangazia mbona Gachagua ameweza kununa hata kana kwamba ripoti hii iliweza kuwasilishwa kwake William Samoei Arap Ruto. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1, 2, 3 uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile mtazamaji wangu, bado challenge yetu ya kwanza kabisa hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna transform our community bado inaendelea. Kuna ka challenge ambako tukanako kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo hivi mahala ambapo atakuwa analala na watoto wake wane. Just imagine a single mother analala rumu moja kadogo tu, yani imagine, na watoto wake wane. Penye hapa hivi kitanda chake kiko hapo kando ndiye anawekea watoto wake mattress.
Mvua ikinyesha kutoka juu kuja chini, mvua inanyesha ndani. Kutoka nje ni makaratasi, kwanza si makaratasi, magunia mtazamaji wangu. Si makaratasi, magunia. Hivyo mtazamaji wangu, nakuomba uweze kumsikiliza aka kastori kake, alafu tutaendelea mbele kidogo. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kuwaeleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. I think mtazamaji wangu umekwisha msikiliza, umemuelewa, na nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kukuguza kwa kile kidogo chako ambacho uko nacho. Usikidharau kile kidogo ambacho uko nacho. Wewe tutumie, kwa sababu hicho kidogo chako kitasaidia kiweza kununua misumari, kiweza kununua tumbao kidogo tu hivi, tuweze kuhakikisha kwamba tuna raise nyumba ya Mama Monica. Watu kama vile Walter Ogutu, Lydia Ndungu, Rachel Malongo, Sara Nato, pamoja naye Jenny Njunge kutoka upande wa United Kingdom, naye ameweza kututumia mchango wake mkubwa kabisa. Na sasa hivi as we speak, pesa ambazo tuko nazo zimefika 20,525. Tunashukuru tena zaidi, bado tunaendelea mtazamaji wangu, zikitosha nitawaambia. Tafadhali nambari ndio hii hapa, kile kidogo ambacho uko nacho tunaweza tukachangisha. Mtazamaji wangu, ni ishara kwamba William Ruto yeye ndiye alikuwa anataka hii ripoti sana, na hii ripoti itakuja kumfaidi kwa sababu kutoka upande wa State House, William Ruto kipindi ambapo alikuwa anapokea ile ripoti alionekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na furaha kwamba kutoka kwa ile ripoti at least wameweza kuona mwanga, maandamano hayataweza kuonekana, angalau serikali yake haitakuwa na unajua kipindi ambapo kuna maandamano hapa nchini yeye ndiye anakuwa na pressure. And by the way, Ruto ni mtu ambaye kipindi ambapo kuna maandamano anaonekana kwamba yani ameanza kuisha kimwili. Siku hizi yuko sawa venye hakuna maandamano, eh? Hata yeye yani yuko freely. Yeye ndiye alikuwa anahitaji hii ripoti sana, aweza kuhakikisha kwamba anaundia Azimio afisi pamoja na yale issues ama zile issues muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walikuwa wanataka ziweze kushughulikiwa, at least zimeweza kushughulikiwa. But Gachagua kutoka kwa uso wake inaonekana kwamba hakukuwa anataka. Ni mtu ambaye amenuna throughout 24/7. Hata kipindi ambapo kitu kimeweza kuundwa ambacho kinakuja kufaidi wa Kenya, amenuna 24/7. Picha ambazo ziliweza kutoka State House ziliweza kuchora taswira kamili. Unanielewa mtazamaji wangu? Everything was written on Gachagua's face. And even Gachagua was being astonished kuweza kuona mtu kama vile Kalonzo Musyoka upande wa State House, Mtu kama vile Jeremiah Kioni upande wa Statehouse, kwa sababu Gachagua there was a time aliweza kupatikana akizungumza kwamba there is no single day Azimio wataweza kupewa mwaliko upande wa Statehouse. Lakini inaonekana kwamba mitego ya Gachagua iliweza kuteguka, haikufanya kazi. Hao ni akina Kalonzo, Jeremiah Kioni wakiwa na akina Opiyo Wandayi wakiwa upande wa Statehouse. Gachagua is promoting what we call tribalism. Yeye anataka serikali ya Kenya Kwanza iwe ni ya kimrengo, serikali ile isilete watu wote pamoja, licha kwamba hawakuweza kuwapigia kura. Lakini katika ripoti ya mazungumzo, William Ruto na Raila Odinga waliweza kuelewana kwamba Kenya iweze kuletwa pamoja. Kipindi cha kampeni kiliweza kuisha, tungojee 2027 tena taifa la Kenya liweze kuingia kwenye siasa. Lakini kipindi cha siasa kimeisha, watu kutoka Nyanza waweze kuteuliwa, watu kutoka upande wa Mombasa waweze kuteuliwa kuelekea kwa serikali. Lakini Gachagua hataki hilo. Gachagua yeye anasema kwamba serikali ile ni ya shareholding, na hii ni ishara kwamba anataka kugawa Kenya. And Gachagua hajui kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza hawatumii pesa zao kuweza kuiendesha, wanatumia pesa za mlipa ushuru. Kwa sababu mtazamaji wangu, Mkenya kutoka upande wa Nyanza analipa ushuru, Mkenya kutoka upande wa Coast analipa ushuru, kutoka Western wenye waliweza kupigia Raila Odinga kura wanalipa ushuru. Irregardless waliweza kupigia Raila Odinga kura. Lakini Bwana Ruto yeye anataka Wakenya wote waweze kukuja pamoja. Gachagua everything, yeye anaonyesha kwamba hataki. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya Gachagua kuweza kuonekana kama mtu mwenye hataki kabisa na hakukuwa na matumaini kabisa iwapo ripoti hii ingeweza kuleta upole na utulivu katika taifa la Kenya. Kwa sababu iwapo William Ruto hangeweza kuchukua hatua ya kuweza kuminvite Raila Odinga kwenye mazungumzo, bado taifa letu lingekuwa kwenye maandamano. Na nielewa wazo lako ni lipi, sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Mtazamaji wangu, iwapo kuna kitu kidogo 50, 100, 200, 300, 1000, 500, 2000, 5000, unaweza ukatusukumia tuweze kuhakikisha kwamba angalau tuna raise nyumba ya huyu mama ambaye ni Mama Monica kutoka upande wa Kisumu. This is just the start. Mwenyezi Mungu najua kwamba ataenda kuprovide, ataenda kutuwezesha tupate ama tupatane kwa kanda nyingine.